Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu kwenye kipindi chetu cha maisha na muziki bwana, kama kawaida uko nami Hanod. Na leo bwana, tumepata nafasi ya kumtembelea braza ambaye anafanya vizuri kwenye industry ndani na nje ya kambi yetu, VANKSON. Sasa hizi mzee wangu.
Yo, inakuwaje?
Poa.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu. Vipi wewe?
Ah, mimi niko poa kabisa, mimi nashukuru Mungu kabisa.
Vizuri sana mzee.
Mm.
Najua ni siku nyingi hatu chill nini.
Ah, muda mrefu sijui ni lini tulikutana. Kwa nimesahaulika.
Sikumbuki tena zoea mishe nyingi sana kwa kidogo inakuwa mtu unasahau.
Mm. Yeah.
Sasa okay, bwana, leo nimekuja na story ya EP yako.
Mhm.
Kwanza ni EP nzuri, ideas nzuri, inafanya vizuri, kwa hongera.
Mm. Ipi gani hiyo?
Mwanaweka haya.
Oh, Mwanaweka Haya.
Yes.
Yeah, of course, yeah.
Mwanaweka haya EP.
Yeah, ni pia ambayo naipenda sana because ngoma ambazo ziko mule mimi mwenyewe nazikubali.
Yeah.
Yeah.
Na tuanzie kwanza hapo afu tutakuja kuendelea.
Mm.
Hivi idea ya ile EP Mwanaweka Haya ilikujaje?
Kwanza Mwanaweka Haya ilikuja idea nyingi pale kwa sababu kulikuwa nani kakangu mmoja Dr.
Yeah.
Malo. So kipindi niko natafuta jina ya kusema nipange EP, akaanza niambia, ah, kwa nini usipange jina na jina nyimbo jina? Nikasema hapana, nishatumia sana hivyo vitu, so nabidi nitafute idea ya nyimbo za asili ambazo zimeimbiwa mule, na nikapata jina ya hiyo tuseme let's say, nikapata jina ya Mwanaweka Haya kwa sababu nilikuwa na target nyumbani. So hizi nilikuwa na target nyumbani, nikashindwa kupana jina ya EP, yani nikashindwa kupata jina ya EP kwenye hizo nyimbo. Nikasema ah, kwa jinsi nyimbo za nyumbani, ngoja nitafute nyimbo kama vile cha nyumbani nyumbani, ndio ikakuja hiyo idea ya Mwanaweka Haya.
Kwa tukiongea Mwanaweka Haya ni Kiswahili au Kilugha?
Yeah. Mwanaweka Haya ni Kifuliru ambayo inamaanisha mtoto wa nyumbani.
Oh,
Yani Mwanaweka Haya, mtoto wa nyumbani.
mtoto wa umu.
Homeboy, vitu kama vile
Vizuri sana EP nzuri, inafanya vizuri, nyimbo nzuri, vizuri sana. Ila kwanza Mwanaweka Haya EP ya ngapi kwako?
Asante. Ah, yani nikisema EP ambazo nishatoa, ile Mwanaweka Haya inaweza kuwa hata EP ya 4.
EP ya nne. Na
Sijawahi toa album lakini EP ndo natoaga.
sasa kwa upande wako ni nini ambacho kinakupushigi sana kufanya EP tofauti na kufanya hizi single?
Of course mi napendaga nifanye single. Unajua mi naendaga na muda.
Yeah.
Mimi kama nimetoa Turambe mwaka jana, nikatoa Mwanaweka Haya EP tena kwa sababu nilikuwa na target nyumbani, mashabiki nini. So nilikuwa na target kwa sababu kwa sisi Wafuliru nyimbo za Kifuliru ni ndogo sana. Yani sa nikaona kusema mimi na mimi nikae, yani nikae kwenye watu, nikae kwenye mafans wa Kifuliru na watu wengine, inabidi nikaja na idea kusema vile siwezi nikatoa single. Of course ndo nikafanya nikatoa hiyo EP ya Mwanaweka Haya. Umeona? Lakini mimi single huwa natoa, nakuga na single nyingi sana, lakini kusema nitoe hizo EP mbili, nilikuwa na target nyumbani.
Yes.
Umeona?
Kwa nyumbani, kutarget nyumbani ndo kulifanya ufanye EP.
Like, yani kitu ambacho nikia watu walikuwa wananiambia, ah, mbona nyumbani hakuna nyimbo za mingi ni so nikasema okay poa, ngoja niwachanganye, nikawaletea hizo EP mbili.
Okay, vizuri sana. Kwa ni ugumu upi sasa ambao unaupata kwenye kuandaa EP, tukianzia upande wa promotion, nani, production audio, production videos, unaingia mpaka kwenye upande wa promotion, ni changamoto zipi ambazo zipo?
Ah, bro, changamoto ni nyingi sana. Kitu ambacho mimi nakuwa mshukuru Mungu kwa sababu huwa ananipatia mwanga nikitaka kufanya kitu chochote, sababu nakuwa na target moja ya kusema kama vile hapa, hata kama sina, nitahakikisha mimi mwenyewe nifikishe EP yangu mbeleni huko. Lakini ugumu huwa tunapata pale kwenye promotion, of course, ukita let's say ukitaandaa nyimbo yako, maybe financial itakusumbua, video tena inaomba financial, so ni ugumu ambao tunakuwa napata ku audio.
Yes.
Ugumu ambao utapata ku audio sio ndio utapata ku video. Ndio maana video huwa inaleta changamoto nyingi sana, tambo utumie hela mtomani kila kitu chochote. So kitu ambacho nakuwa na target, nakuwa naipatia muda kwanza, sema kama nikitoa EP leo naipatia muda maybe ya miezi 5, miezi 6. Kwa hiyo miezi 5 natakiwa nitafute pesa ya kusema kama vile like nifanye promotion, au maybe ni shoot video, vitu kama vile. Na mara nyingine nikitoa hivyo huwa like najijua mwenyewe nabidi nitengeneze content ambazo zitakubalisha watu juu na hiyo nani hiyo EP na nyimbo ya waipokee fresh.
EP iende. Kwa wakati Vakson anaandaa EP anafanyaga sijui miezi maybe 5 kabla hajaiachia EP. Ipo ndani, umesha rekodi, unaiweka ndani, unaandaa hela au inakuaga unaiachia afu ndo unaipa miezi miwili, mitatu au mitano.
Amna, mimi naweza kuwa nimemaliza nyimbo zote ndo nikapanga EP itatoka lini. Naweza kuwa niko natengeneza EP zikakuwa ndani, zikishakuwa ndani afu ndo napanga siku ya kurelease.
Yeah. Okay, vizuri sana.
Lakini ukiangalia let's say Turambe EP nilimaliza mwezi mmoja niko naandaa. Mwezi mmoja nikatoa nyimbo 4. So na hichi kipindi cha nani, mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa ngapi? Nilikuwa na nyimbo kama moja. So mimi naweza nika nyimbo kama zile za Kifuliru naweza nika hata kwa mwezi mmoja naweza nikaandaa hata nyimbo 8 ngapi. So unajua kisia kuna sababu nyimbo zinakuwa nyingi tu.
Okay, vizuri.
Yeah.
Vizuri sana. Tunarudi kwenye pia mwana weka.
Mwanaweka haya.
Yes. Tulikuja tukashuhudia umerelease EP ikafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri, watu wakaipokea vizuri, baadaye zikatoka video mbili. Yes. Mpaka sasa tuoni tukio lolote, ndio tumeishia pale au tutegemee kupata video?
Hamna. Ndio maana nakwambia mimi kama naandaa EP najua wapi nitapitia, wapi nitatokea. EP yani nyimbo zenye ziko mle ndani, video ambazo nimetoa mti nani, nimetoa Simtima, nimetoa Banyite, nikatoa na Rihi video, visualizer na official video. So kunabakia video mbili ambazo zinatakiwa zitoke.
Yeah.
So kwa hizo video mbili zinatakiwa zitoke, kuna nita release Rukundo video na Bafuli Roy, ndio video ambazo zina
Na baki
nyimbo ambayo, yani video ambayo inabaki kwenye EP ni video mbili ambazo zitakuwa.
video mbili na
Kwa nyimbo 6 nitatoa video 4.
video, okay. Nyimbo sita unatoa video nne.
Yeah, vitu kama vile.
Okay, sasa kwa hizo video zipo tayari, sijui studio au ndo bado mnaingia location kushoot?
Hamna, video tu ziko tayari tu, ni swala tu na muda tu. Sha shoot kila kitu.
Kila kitu kipo tayari.
So yani ni muda tu wa kurelease.
Sasa mbona kama unawanyima shabiki zako, unajua wanataka sasa kuona fujo za Vakson nini?
Hamna, unajua ya vitu kama vile watapokea. Sema si muda, mwenda mwezi huu kunaweza tokea video moja, mwezi kesho tena nyingine, au zote zikatokea, yani hivyo hivyo.
Watapokea kwa pamoja.
Ni swala la muda.
Sasa hauoni kama haikai vizuri kufanya EP ukatoa video moja afu baadaye ukatoa nyingine afu baadaye nyingine?
Ndio maana na okay, unaona sisi mimi kwanza mimi sina mtu sponsor, sina sponsor, sina nini. So mimi huwa naomba like naweza nikakuomba msaada nini kidogo kidogo. So watu wakanichangia, nikasubiri wanichangie. Wakishanichangia ndo naangalia gisi ya kutoa video. So naweza kuwa nimetoa EP sina hela, lakini wale watu ambao watasikiliza kazi zangu wananisupport kivile. So ndo hivyo. Yaani unakia kuta yani video ina take time kwa sababu ukuwa na budget, ukuwa na budget ndogo. So utaomba ombe watu wa kusupport.
Vizuri sana.
Vitu kama vile.
Kwa hiyo shabiki zako ndo bosi zako.
Mashabiki zangu ndo mabosi zangu. So sina mtu wa kusema vile oya chukua ewa tunafanya kazi, video moja, nyimbo moja natakiwa niweke milioni 2, milioni 3.
Vizuri sana.
Sina huyo mtu wa kufanya vile. Lakini mashabiki zangu ndo huwa wananisaidia. Umeona vitu kama vile.
Okay, vizuri. Vizuri sana. Na Vakson akitaka kufanya video anaanzia sijui kiasi gani?
Sasa video kuhusu mambo ya video zinafuatana na concept.
Yeah.
Kuna video inaweza ikakugharimu maybe milioni 2.
Yeah.
Kuna video inaweza kugharimu milioni 1. Kuna video ambayo inakugharimu milioni 3 ama 500,000. So ni video ambazo zinakuwa ziko tofauti. Lakini mara nyingi video zangu huwa haziendi chini ya milioni 1.
Haziendi chini ya milioni 1.
Yaani haziendi, nikisema niandae video kwa sasa haziendi chini ya milioni 1 ya makwacha.
Yeah. Okay, vizuri sana. Na hongera, ni kazi nzuri, tunaona video zako zina quality, kitu cha kujivunia sana. Sasa huko mtaani na baadhi ya mitandao ya kijamii ipo skendo nisha kukutana nayo, wanasema sijui kwa hapa kambini kwetu hapa, msanii ambaye sawa tuseme wasanii, siweki vizuri but sitaki kuongelea mtu mwingine, tuko kwenye interview yako. Walisema msanii ambaye analipwa na mitandao yake ya kijamii ni wewe. Ilikuja kutoka hiyo story wakati umeachia EP yako, ulikuja ukaachia platform nyingine, YouTube ukaacha kwanza, afu baadaye ukaja ukaachia YouTube.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi kama msanii, mimi of course mi namiliki dashboard zangu zote za mitandao yangu zote, haijalishi YouTube, DistroKid, so mimi huwa naviendesha mwenyewe.
Yes. Yeah.
Of course mziki wa kama ukiona ile EP nimeanziaga kule, kwa hiyo nilikuwa kitu lengo langu kubwa ni kuweka mashabiki ambao hawajazoea mitandao kama ile, wakuwe hata wanasikiliza kwenye gari, kwenye nini. Of course kwenye digital platform hatujaanza pata mapato nyingi. Hatujaanza pata mapato nyingi, lakini pesa ndogo ndogo huwa zinaingia. Na ku YouTube nayo pesa ndogo ndogo zinaingia, unatoa pesa ya YouTube basi unazoea kwenye music tena, so bado tuko hivyo.
Okay, na kiasi kikubwa ambacho Vankson ashawahi kukipata kwenye mitandao yake ya kijamii kilifika kiasi gani maybe?
Kiasi fulani, nakumbuka mwezi wa pili nimepata 300,000 ya madola mwezi wa pili, huu mwezi wa pili.
Nani 300, dola 300 YouTube.
Like okay, 300, dola 300 YouTube ndo imefika. So kwa sasa hivi siwezi sema kama vile inapatana muda, sababu sisi tungana na mashabiki madogo, tungana na mashabiki ambao wanatufuatilia.
Yes.
Kuna zingine royalty hazingii, zinaweza zikaingia baada ya miezi 5, kwa sababu ile kueneza laki mia nani dola 100 ni vigumu sana, sababu mashabiki huwa ni wadogo, so unatakiwa ufanye promotion.
Yeah. Yeah.